Lakini katika ngazi za kisheria Zanzibar, sheria imekuwa sana. Imekuwa sheria kwa sababu ya maendeleo na jitihada za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zinazochukuliwa kila siku na rais wetu mpendwa Dr. Ali Mohamed Shein, ambapo katika Wizara ya Katiba na Sheria ile sera ya ukuzaji na uwekaji uimarishaji wa sheria kuweza kufuatwa. Kwa hivyo niseme kwamba sisi ni matunda kwetu kama ni mahakama Zanzibar kutaka kubadilika juu ya kuweza kuendesha kesi na hatimaye kutoa maamuzi. Sasa hivi katika bajeti hii ambayo inakwisha mwaka 18-19 tumeweza kusajili kesi 8,449. Katika kesi hizo ambazo tumesajili mwaka huu wa bajeti uliokwisha, jumla ya kesi 6,200 zimeweza kukamilika na kuna salio la kesi 2,000. Hii inaonyesha wazi kwamba ni spidi kubwa ya kesi ambazo sasa majaji na mahakimu mahakamani kuweza kuzikamilisha kwa wakati. Lakini niseme katika kesi za udhalilishaji tunasikia mambo mengi yanazungumzwa nje, mambo ya udhalilishaji, masuala ya ubakaji, masuala ya kulawiti na mambo mengine ambayo yaliingia hivi karibuni. Kwa kiwango kikubwa sana mahakama zetu za Zanzibar, Unguja na Pemba za mikoa zimeweza kuendesha kesi hizo kwa haraka na kwa wepesi zaidi. Jumla ya kesi zaidi ya 3,000 zimeweza kukamilika sasa hivi, na hata ile ratio ya kesi za uzalishaji mahakamani zimepungua sana kwa kiasi kikubwa, pamoja na kwamba matatizo haya ambayo katika jamii ya kila siku, malezi na mambo mengine ya jamii, tunaomba sasa wazee waweze kuwa wanatoa vizuri, kwa sababu ni vitu ambavyo vinavyokuja mara kwa mara, lakini in such a way kwamba mambo haya yamepungua sana kwa kiasi kikubwa. Na serikali ilifanya jitihada kubwa ya kuweka mpango kazi wa miaka 5 juu ya udhalilishaji Zanzibar. Kwa hivyo tuna imani kwamba tupo katika mapigano ya madawa ya kulevya, na sasa hili ni tatizo, na kwa kweli si tatizo la mtu mmoja mmoja, tatizo la kitaifa. Vijana wetu wengi wanaharibika sasa hivi kwa masuala haya madawa ya kulevya. Kwa hivyo niseme tu kwamba wale ambao wote wanaingia katika mfumo huo, wanaosambaza, wanaotumia, wanaokaa nazo, wanaoleta na hatimaye wauzaji, basi sheria sasa ichukue mkondo wake kuhusu kuweza kutekeleza azma ya serikali kuondokana na masuala haya. Takwimu zinaonyesha wazi kwamba madawa ya kulevya mahakamani kesi tunazo, lakini nashukuru kwamba makesi mengi sasa hivi ya madawa ya kulevya haya yameweza kuangamizwa. Madawa mengi yameangamizwa, na yale ambayo yalikwisha kwa miaka 10 iliyopita mahakamani sasa hivi hatuweki tena stock ya madawa ya kulevya wala haipo, kwa sababu tayari yameshaangamizwa. Tuna kesi recently mpya zilizokuja mahakama, endelea na kesi hizo, endelea nazo, na basi sasa kheri Mwenyezi Mungu atujalie tuendeshe kesi hizo kwa salama na amani. Nashukuru.